Tatizo liko kidogo kwetu sisi wasanii. Na nimesikia mchana kwamba kuna mtu anasema kwenye group fulani anasema wasanii wa Njombe wajinga, hawana akili. Sio wote. Ambao hawana akili wanaeleweka. Ambao hawana akili wanaeleweka, na tupinge, tupige kampeni. Kama Bialoni baba yao kaka yao nimefika.
So tunaanza kupiga story na mshikaji wetu. Mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa yani.
Unajisikiaje kuwa hapa kwenye uzinduzi wa album ya Prince?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu hawa ni wadogo zangu ambao wanakuja vizuri kwenye muziki. Tunaona mabadiliko katika mkoa wa Njombe, kwa hiyo lazima nijisikie vizuri.
Okay, so mimi nakufahamu kama msanii, lakini pengine kuna mshikaji anasema huyu anaitwa nani na vipi?
Mimi kwa jina naitwa B Aloni Lucky Number Classic. Ndo mimi jina langu hilo. Wengine wanasema professional, wengine wanasema mtawala, lakini jina halisi ni B Aloni.
Okay.
Yeah.
So wewe kwenye mziki umekuwa kitambo. Huu utamaduni wa uzinduzi wa album hapa zamani ulikuwa kawaida kwa Njombe ukiangalia?
Ulikuwa upo kabisa, ulikuwa upo kwa sababu mimi mwenyewe hapo unavyoniona toka nianze mziki sijawahi kufanya uzinduzi wa album. Kwa hiyo hii ni kama mara ya kwanza ndo naona wenzangu wanafanya na mimi nakaribia siku karibuni soon tu nitafanya na mimi pia album.
Okay. So una lipi la kuambia washikaji wasanii wa Njombe, kwa sababu pengine na Poison anaweza kawa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameamua kufanya huu utamaduni?
Mimi la kuambia wadogo zangu ambao wanakuja wanafanya mziki vizuri kabisa, Da Poison namuona anafanya vizuri, ila nawashauri tu wasanii wengine wanaokuja wasiwe na vipaji viwili zaidi ya vitatu, kwamba unaingia kwenye mziki kwa ajili ya kutapeli wawekezaji, unatapeli labda wadhamini, unatapeli viongozi, au mimi sitaki kabisa, kwa sababu mziki wetu wa Bongo Flava mkoa wa Njombe inatakiwa uwe utulivu. Kama sisi ambao tumeanza hatujawahi kufanya majanga mabaya mabaya, ila baadhi ya wasanii wa mkoa wa Njombe nasikia wametapeli kwa viongozi, wametapeli kwa wadhamini, wametapeliana wasanii kwa wasanii, wanadanganyana. Kwa hiyo hicho kitu nakemea kabisa, kama msanii wa Bongo Flava ambaye mwanzilishi wa muziki wa Bongo Flava mkoa wa Njombe, yani mkongwe, lazima nilisimamia ili kuhakikisha vijana wanaenda vizuri. Kama Da Poison namuona anaenda vizuri, sio kusikia maneno mabaya yote yale, lakini baadhi ya watu lazima nitawataja huko mbele. Nisema ukweli, sitaki utapeli. Wametapeli viongozi, wametapeli sehemu nyingi nyingi tu wamepita, wametapeli. Kwa hiyo na mimi kabisa, mimi nimerudi kwenye muziki, na mimi pia nitafanya uzinduzi soon tu tarehe 7 mwezi wa 12 nitafanya uzinduzi wangu wa album pia, lakini nitapiga kampeni kuhusiana na matapeli ambao wanasababisha viongozi wanashindwa kutudhamini, wanasababisha wadhamini. Wafanyabiashara wako wengi sana hapa mkoa wa Njombe, wako wengi wafanyabiashara wanapenda kuwekeza kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini wakiona vijana sisi wenyewe tunakuwa wahuni, tumefanya hili, tunafanya hili, tunafanya hili, mwisho siku tunaingia mitini tena, tunakuja tena tunajirudia. Haya, hatutaenda mbali, hatutaenda mbali kiukweli.
Okay, so tracklist ya Da Poison ina ngoma 17. Pengine kwa kutizama tu unatamani kusikia collab ipi au ngoma ipi kati ya hizi?
Mimi sitaki niseme collab gani ambayo naipenda kuitazama. Mimi napenda ngoma zake kwa sababu kuna zingine nilishazisikia ni nzuri, zote nzuri tu. Yaani washindi wao, unajua chaguo langu mimi itakuwa tofauti na yule ambaye anatazama. Ila mimi kiujumla kwangu dogo anafanya vizuri. Tatizo liko kidogo kwetu sisi wasanii. Na nimesikia mchana kwamba kuna mtu anasema kwenye group fulani anasema wasanii wa Njombe wajinga, hawana akili. Sio wote. Ambao hawana akili wanaeleweka. Ambao hawana akili wanaeleweka, na tupinge, tupige kampeni. Kama Bialoni baba yao kaka yao nimefika, basi nitapinga hilo, na ikiwezekana napeleka mpaka ndani polisi, napeleka mwenyewe. Hii naongea leo kwenye media, lakini nitalifanyia kazi.